Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amefikishwa katika Mahakama Kuu ya Tanzania Masijala Ndogo ya Dar es Salaam kwa ajili ya kusikilizwa kwa hoja za maombi yake ya kutaka kujumuishwa katika kesi ya mgawanyo wa rasilimali za chama hicho. Maombi ya Lissu yanatokana na kesi ya msingi iliyofunguliwa na mwenyekiti mstaafu wa Chadema Saidi Issa Mohamed pamoja na wajumbe wawili wa bodi ya wadhamini wa chama hicho kutoka Zanzibar, Ahmed Rashid Hamis na Maulida Anna Komo. Shauri hilo linasikilizwa mbele ya Jaji Hamidu Mwanga. Katika kesi ya msingi, walalamikaji wanadai kuwa kumekuwa na mgawanyo usio sawa wa mali na rasilimali za kifedha za chama kati ya Zanzibar na Tanzania Bara, jambo ambalo wanadai linakiuka katiba ya Chadema.
Usijisumbue, usijisumbue.